Hawajalipwa stahiki zao. Hata hivyo, kwa kuwa suala hili limesikilizwa na kutolewa maamuzi na mahakama na bado lipo kwenye taratibu za kisheria, Wizara ya Madini inasubiri taratibu za mahakama kukamilika ili kujua hatima ya suala hili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza majibu ya serikali yamenishangaza kidogo kwa sababu hapa wanazungumzia Tanzanite One, lakini ukiangalia Tanzanite One tayari walishauza hisa kwa Sky Associate Group Limited. Sasa swali langu Mheshimiwa Spika, kwa sababu hawa Sky Associates inaonekana kwamba walikuwa hawajasajiliwa hata na BRELA hapa Tanzania. Je, mmiliki wa iliyokuwa Tanzanite One ni Tanzanite One wenyewe au ni hao Sky Associate Group Limited? Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, wafanyakazi wa Tanzanite One iliyokuwa Tanzanite One hawajawahi kufukuzwa au kuondolewa kazini. Je, hadi sasa Mheshimiwa Spika, wanazungumzia mahakamani miezi 11, lakini wanadai zaidi ya miezi 60 mpaka sasa. Je, na hii miezi mingine iliyobaki watalipwa lini na kwa utaratibu gani, na nini msimamo wa serikali kwenye jambo hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu maswali yameulizwa mengi sana hapo. We chagua mawili kati ya hayo uyajibu.
Sawa, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kumjibu Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini kama ifuatavyo. Kwa upande wa wamiliki wa mgodi, kwamba kulikuwa na mbia mwingine zaidi ya Tanzanite One pamoja na mwenzake aliyemtaja, ni kwamba mgodi huu uliingiwa ubia kati ya Tanzanite One na kampuni yetu ya madini ya STAMICO. Kwa mujibu wa mikataba iliyoko hakukuwa na mwingine, na ndiye ambaye aliingia huu ubia na ndiye ambaye alikuwa mwendeshaji wa mgodi na mwenye dhamana ya kuajiri na kufukuza wafanyakazi. Kwa swali lake la pili, malipo au madai wanayodai hawa wanaodai haki zao ambayo iko kwenye kumbukumbu na ndio ambayo malalamiko haya yamefikia wizarani ni hiyo bilioni 2.5 na sio bilioni 60 anayotamka. Na kama kuna madai ya nyongeza, kwa kuwa swala hili tayari liko bado kwenye mifumo ya kisheria, vyombo vyetu vya kisheria vitaendelea kulifuatilia na kufanyia kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za wizara husika.
Mheshimiwa.